Bongo Trendy TV.
Msanii wangu, kumbuka msanii wetu mimi na sogea hapa, mimi na Love, mimi na Loveness Piskali sasa hivi ambaye mtu pande kali ambalo sasa hivi linaongoza mjini. Tunamtambulisha rasmi msanii wetu, unaona vizuri, wa Singeli, na leo saa 1 usiku anatoa ngoma yake mpya ambayo itaenda kwa jina la Salma, sawa eh? Waswahili sisi tuliosoma tueleza Salma, lakini Waswahili wanaita nini? Salima, sawa eh.
Jina halisi lakini hapo Salima. Salima ndo jina haswa linalotakiwa.
Salima, lakini Salma sio Salima, ni Salma hapa, lam huku Salma.
Arabi kuna Salma.
Vizuri sana, kuna Salma sio Salima. Hakuna. Kwa hiyo leo hii wasikize kipindi cha Genge pale cha Fido pamoja na Samio Love saa 1 usiku tunatambulisha rasmi msanii wetu, au vipi mama Love? Mama la mama unasemaje?
Yetu mpya mjini. Amekuja kuwakalisha.
Amekuja kuwakalisha waimbaji Singeli wote. Leo ndio hicho. Yaani hapa huyu ni mkali zaidi hata Mzee Mpili.
Mzee Mpili umesema?
Huyu ni mkali kuliko hata Mzee Mpili.
Mzee Mpili sasa mtoto mdogo sana.
Namtafuta Mzee Mpili, namshamtafutia daktari wa kumtoa tezi dume. Inaonekana tezi dume alilokuwa nalo ndio linahifadhi vitu vyake.
Sasa tuna msanii, kwa nini msanii asimchane Mzee Mpili?
Ndio tunafanya utaratibu, anamalizia ngoma. Yaani leo tunatambulisha kwanza ngoma yake. Alafu tuna ngoma tumwandalia ya Mzee Mpili ya kumchana Mzee Mpili.
Katangulia Kigoma.
Beta na Kigoma cha kumpelekea Mzee Mpili mpaka kwake Rufiji.
Katangulia Kigoma Mzee Mpili.
Kafanyaje?
Katangulia Kigoma kwenye mechi ya tarehe 25.
Chochote Kigoma sisi tunajua kwa sabuni, tuko sisi hatuna shida. Hatuna shida sana juu ya hilo.
Sakina mlipokea?
Lipo vipi? Ita Sakina, kwani kuna mtu ambaye nimempiga au nimemkasirisha? Na Beka.
Sakina kumbuka.
Nipo jana na leo.
Ila pole kwa kipigo.
Cha nini sijapigwa? Mpira ukiwa mzalendo lazima ukubali matokeo aina mbili, kufungwa na kushindwa. Maana nilitoa fedha yangu. Lakini niwaambie kitu kimoja. Mimi niwashukuru wote ambao tumekuwa wazalendo. Kwenye mpira kuna matokeo mawili, kushinda au kushindwa. Tumeshindwa kwa goli moja la nguruwe, haina shida. Kinachotakiwa sisi kama Simba, unaona vizuri, tukio kama Simba kufocus, bado tuna pointi za kutosha. Kilikuwa gezo kufunga na tumewapeni nafasi hii ili mpige kelele. Naona Yanga tangu wamefunga juzi jezi zao hawajavua, ndio wamefanya nguo zao za kazini. Nguo zinanuka harufu ya samaki, shombo ya samaki.
Yanga hao.
Yanga hao. Wengine nguo zao zinanuka jasho la pela, hawana nguo, sijui ndio nguo wenyewe wanazozo hizo. Alafu jezi zenyewe zipo kama vile wakala ambao wanauza samli, hatuelewelewi. Badilisheni nguo. Sawa, mmeshinda basi badilisheni na jezi. Mmekaa nazo siku tatu mwilini, mwisho wa siku jezi zinanuka harufu ya kufa kufa. Hizo salamu nawapa. Badilisheni, ushindi mnao. Hata matokeo pia form 6 ya form 4 uaga uniform tunavua tunaweka nyumbani. Mmeshinda bao moja la nguruwe. Badilisheni jezi. Wengine wanatembea nazo mama, wanatembea nazo. Jezi nyeusi, mwangalie mtu kwenye kwapa mama. Kama kapewa tenda kupiga watoto makonzi, jasho linatiririka kama maji ya Kilimanjaro. Tumemaliza.
Asante. Kwanza msanii wetu ngoma toka saa ngapi?
Hapa saa 1 leo usiku. Unaona vizuri tunatambulisha ngoma yake ambayo itaitwa Salma, sawa? Kwa watu wakao mkao wa kula, kumbuka entertainment inakuja kivingine.
Mama msanii ongea kidogo. Mbona nganga moga moga bwana? Mbona kana muoga kumbuka. Wewe mwenyewe kumbuka umechangamka.
Tatizo huyu sio mshamba mshamba yani, unajua Ana manager ambaye anaeleweka.
Wewe tuongea ndugu.
Ana manager ambaye kataraddad.
Tumpa collab na Wizkhalifa.
Na nani?
Wizkhalifa.
Hapa ninavyoongea tayari tunaongea vizuri na Burnaboy ambaye ana BT yake. Kwa hiyo mkae mkao kula, msanii wangu sawa, anaweza muda wote akafanya collab na Burnaboy mwenye BT yake. Unafikiri anaimba Toys Saloni bwana ndo mchungaji wangu? Huyu anaimba. Huyu anaimba. Ndio maana mimi nikikusimamia ujue una kitu. Una kitu, umeniinspire.
Kakuinspire.
Kitu kikubwa sana, ana kitu vocal, sauti. Wewe hata muonekano, unajua wasanii wengi wapo wana kichwa kama vile bibo na korosho la Mtwara. Wewe unaona mambo yake.
Watu wanaunganisha, mbona Ibraah ulishindwa kumsimamia?
Nani?
Ibraah.
Ibraah gani?
Konde Gang, mbona ulishindwa kumsimamia?
Ibraah mimi nilikuwa afisa mahusiano wa Ibraah. Na hata sasa hivi naongea mimi nilikuwa ni afisa mahusiano, sio management ya Ibraah. Nilikuwa ni afisa mahusiano wa Ibraah. Yaani kwamba uwezi, wanasema PR, kwamba uwezi kufanya chochote bila kukutana na mimi, ndio niweze kukutanisha na management. Kwa hiyo ni kwa kiherehere wa Ibraah, afisa mahusiano hivyo.
Kiherehere kwa kushindwa.
Si hujanishindwa. Yaani
Au hela hamna, au hela hamna. Kumbuka. Msanii wa manager.
Na bebi wake tarehe 7 Jumatano.
Ndio, ndio.
Tuwakumbushe waliokuwa hapa Jumatano ambao ndo 7 yenyewe.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa kuna wasanii wengi hapa.
Zaidi ya hao ambao kwenye stage.
Wa muziki sasa wa kuimba. Hawa wapo hapa mastaa na mabanda yao. Lakini kutakuwa kuna burudani ya wasanii na hasa kutoka Temeke, wakina Nature, wakina nani? Wasanii wengi watakuwepo hapa.
Wanaume!
Kwa hiyo kutakuwa kuna show.
Msije mkakosa tarehe 7 Jumatano.
Jumatano hii hapa kilele cha 77 hii.
Kilele cha 77 ya.
Dola unakuwa unasema nini?
Dola atakuimba.
Hapana, hapana. Nilikuwa nataka niseme pia sisi kama timu Jua Kali.
Sasa mbona Dola hapo? Sogea pale wakuona kusikia vizuri. Wewe.
Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nataka kusema hivi, sisi pia tutafunga TV pale. Kwa hiyo tutaangalia Jua Kali humu humu ndani. Jamani, kukosa bila chenga.
Jumatano. live Sio shida zenu.
Sio shida zetu.
Mwenye mkuja pale chumba cha giza. Koni mang'aa. Okay, naomba sasa nimkaribishe si mwingine kakaangu Gabo, Gabo Media kutoka pale, lakini pia Gabo ana nini pale, ana banda la mke wake pembeni, shemeji yangu wa taifa Tiffany Store, mtaalamu wa makeup. Gabo karibu hapa. Naomba mumpe maiki Gabo. Juma Lokole, maiki sio ya kwako hiyo. Kisa kutoka na maiki ya hapa stejini. Okay, Gabo karibu sana, karibu sana Gabo.
Bwana, mambo vipi kwanza? Safi eh? Mimi bila shaka nahisi mna enjoy sana. Lakini wakati ninyi mna enjoy, sisi tumeenjoy kabisa. Tupo karibu na Baraza la Sanaa pale, kwamba tukizingua watatufungia. Sasa safari hii tutawafungia wao. Sasa tuende sambamba hapa. Najua kuna watu wazima, kuna wadogo, kuna wakubwa na vitu kama hizo. Twende sambamba tu, tunajibishana. Nikisema tunasema. Katika dunia kuna mambo haya. Uzaliwe mwanamke au mwanaume. Utapozaliwa mwanaume apata kawa na taabu hapo. Utapozaliwa mwanamke kuna mambo haya. Usome shule au usisome. Usiposoma shule apata kawa na taabu hapo. Usiposoma shule kuna mambo haya. Ufanye biashara au kazi za ndani. Utapofanya biashara apata kawa na taabu hapo. Utapofanya kazi za ndani kuna mambo haya. Bosi akutongoze upate mimba au iwe samaleko. Itapokuwa samaleko apata kawa na taabu. Utapopata mimba kuna mambo haya. Navonjua mama mwenye nyumba. Tutamalizia wiki ijayo.
Exclusive Bongo Trendy TV.